Katibu Mkuu wa CHAWAMATA Tanzania, Grayson Mhimile, aweka bayana chanzo cha jamu ya malori Tunduma na kuitaka serikali ichukue hatua kali za kisheria kwa wote wanaosababisha chanzo hicho.
Sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Majina naitwa Grayson Wimile, ni katibu mkuu wa Chama cha Wafanyakazi wa Malori Tanzania. Ya mambo mengi wamesema wenzangu, lakini moja la kusisitiza ni kama wenzangu walivyosema kwamba vikao hivi tumekuwa tukifanya mara kwa mara. Nami pia ni sehemu ya wajumbe walikuwa wanashiriki vikao vya hapa, vikao vya ujirani mwema, lakini inaonekana ufumbuzi haupatikani. Sasa sijajua kikao hiki kama kinaweza kutoa ufumbuzi, kwa sababu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tumeshakaa vikao vingi sana, lakini sisi kama taasisi tunaoshughulika na madereva ambao wanakaa muda mrefu hapa, kuna mgogoro mkubwa ambao pengine serikali haujaujua. Dereva akija hapa anakaa labda siku 20, hapewi pesa yoyote ile, kwa sababu ukimuuliza mwajiri naye anamuuliza bwana, kwani mimi hapo nimeingiza shilingi ngapi? Kati ya wewe dereva unayeendesha gari na mimi ambaye natakiwa gari iende, wamezungumza mambo ya dominance charges. Kwa hiyo kwa gari kukaa hapa, maana yake unamsababishia mwajiri aende akalipe karibu dola 300 au zaidi ya 300 kwa ajili ya ile container alilochelewa. Kwa hiyo dereva ukimwambia akupe overstay hapa, yani ni kama vile unataka sasa akujibu maneno ambayo sio mazuri sana. Lakini pia na wewe mwenyewe dereva, wakati unapomdai akulipe overstay, ukweli umeingiza shilingi ngapi kutoka kwake ili aweze kukulipa? Hiyo ndio changamoto kubwa. Sasa sisi kama taasisi tuliona tutoke kivyetu tujaribu kushughulika na tatizo hili. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi binafsi nilisafiri kwenda Zambia, nikakutana na kamishna wa ZRA, nikamweleza concern hii kwa maandishi, akanipa maelekezo kwamba nirudi Tunduma nimwandikie barua, na alijibu. Tulikuwa tumueleze atueleze ni sababu gani zinazofanya Zambia isipokee magari, na aliniambia nikifika nimweleze kwamba nimetoka kuzungumza na kamishna, amenieleza kwamba nimwandikie na anatakiwa kunijibu. Nilifanya hivyo kwa barua hii ya tarehe 20 mwezi wa 6 2022, na yeye alijibu kwa barua hii. Katika barua hii anasema na wao wanashangaa kwa nini gari zinakaa Tanzania. Sema Zambia is ready to receive trucks with document or without document. Haikutosha hapo, nikamwandikia meneja wa Tanzania kwa nikimwatachi na barua ya ZRA kwamba ZRA wamesema wao wanashangaa kwa sababu tulichokifanya kabla mkuu wa mkoa, kwanza tulipita kwenye yadi tukafanya utafiti mdogo, tukakuta kuna gari zinakwenda DRC na siku 21 iko hapa. Tukabidi turudi upande wetu wa Tanzania, tukamwandikia barua meneja wa hapa kwamba tumefuatilia Zambia, wanasema wako tayari kupokea magari yaliyo na nyaraka na yasiyo na nyaraka. Hawa nao wakatujibu kwa barua, wakasema na wao wako tayari kuvusha magari yaende upande wa Zambia kama Zambia wako tayari. Swali najiuliza sasa, kama hizi document zote mbili TRA wanasema wako tayari magari yaende upande kule. Sasa tunataka pengine usingejibu wewe sasa, pengine nielekeze kwako kwa sababu ni mwenyekiti sasa, kwa maana ya leo hapa kwenye kikao. Kwa nini magari haya yako upande huu? Maanake pengine wakianza kutuambia tunaweza tukaanza kuuliza. Sasa watuambie kwa nini magari haya malori yote yako huku, kwa nini hayaendi huku? Tulikuwa swali langu.
Mpe mwenye suti huyo hapo. Mengine tu tunayajibu moja kwa moja. Ehe. Na mimi nasisitiza, kwa nini magari hayavuki upande ule kule?
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kiutaratibu ni kwamba magari yanavyotoka Dar es Salaam kuja hapa, kwa upande wetu sisi yanakuwa yana dokumenti ambazo ziko tayari kwa ajili ya kupresent na kuvuka. Shida inakuja kwamba maandalizi ya kuyapokea kule upande wa pili ndio yanaleta shida. Unakuta agent, dereva amefika hapa, amekabidhi dokumenti zake kwa wakala wa forodha kwa ajili ya kumwandalia dokumenti za upande wa pili kuvuka.
Sasa ikiwa hajapata document za upande wa pili anashindwa kupeleka gari. Kwa hiyo wao wana delay upande wa kwetu kwa ajili ya kusubiri maandalizi yanayofanyika upande wa Zambia ili wao waweze kuvuka. Lakini sisi kama sisi
Kwa nini sisi tukisha clear, kwa nini hatumwambii tunataka gari tulione ng'ambo ya pili?
sasa pale ni maandalizi ya agent, kwa sababu sisi kama sisi mtu akifika point na document yake anakuwa cleared kwenye system.
Mmewaalika maajenti hapa? Nani? Chama cha maajenti? Chama cha mawakala wa forodha.
Hakuna mtu mwenye interest ya kumweka Mtanzania ateseke hela zake ziishi. Sisi kuna maamuzi ambayo hatuwezi kuchukua sisi kama mawakala. Tunafuata miongozo wa serikali na wasimamizi wetu hapa ni TRA Customs.
Hata hivyo, haifumbua serikali kitendawili kikubwa cha jamu ya malori Tunduma, ya kwamba si TRA peke yake wanahusika na chanzo hicho, bali maajenti wanaohusika kwa kuto kuvusha magari hayo kwa wakati. Baada ya kuifungua macho serikali, viongozi mbalimbali wa serikali nao waliweza kutambua hilo na kuweza kuunga mkono hoja hiyo kubwa ambayo ilitamkwa na Katibu Mkuu wa CHAWAMATA Tanzania ya kwamba chanzo cha malori kukaa katika mji wa Tunduma maajenti wanahusika.
Fuatilia huyo agent, tujue hizo document amelodge, kama bado tatizo ni nini siku 9 mtu amekaa. Kwa sababu kama mtu anakaa siku 9, siku 10, siku 15, tunachokosa hapa ni kwamba huyu mtu gari ile inashindwa kufanya kazi. Isipofanya kazi inatulipaje kodi sisi? Huyu mtu anapataje ukwasi anunue gari lingine na lingine, mambo yanyoke? Kwa hiyo ni lazima tuwe serious na tufuatilie hili jambo kwa kina ili tupate majibu sahihi. Tusipomlinda mfanyabiashara kwa sababu ya kikwazo cha mtu anayeweka ameweka tu mkono mfukoni, anafanya anavyotaka, hatutendi haki. Tutahangaika na hili jambo la forodha linalohusu pande zote mbili. Sisi hiyo ni kazi yetu, tunalibeba. La foleni hilo wala hamna mjadala, ni kazi yetu sisi serikali. Lakini lina wajibu pia na nani? Madereva na wadau wengine. Lakini hili la gari kukaa hapa muda mrefu eti kuna mtu anaitwa agent amekaa na document, we are not doing it fair. Tunafanya mchezo. Tumeelewana? Maagent tumeelewana? Kwenye hili huyu agent huyo ndo nitataka awe fundisho, atuambie tujue kiini cha gari kukaa siku 9, mtu yuko na document, mtu anasubiria.
Kwenye haya maelezo nilikuwa nakueleza tuliorodhesha gari 225 na hizo gari ambazo tulikuwa tumeweka na namba ya siku zilizo. Kwa mfano, one of the question to the collector ilikuwa ni kwamba hii gari inakwenda DRC lakini iko kwenye yadi ya Tanzania ina siku ya 14, inafanya nini wakati Zambia ni transit? Yule bwana akaniambia haamini, collector wa Zambia ananiambia haamini kama kuna gari ya DRC inaweza kukaa Tanzania siku 14. Akaniambia niletee vielelezo. Nikampelekea gari, nikaweka list ya magari 200 na kitu. Kila gari nikamaki pale na siku ngapi na destination, kama ni Zambia, Zambia, kama ni Kongo. Hii nilipata kutoka kwa madereva wenyewe. Namuuliza dereva huko na siku ngapi? Jina lako nani? Ananiambia namba yako ya simu, kampuni yako, una siku ngapi hapa? Anasema leo na siku ya 8. Namwandika siku 8. Unakwenda wapi? Zambia. Unakwenda wapi? Lusaka. Sasa kilitokea nini? Baada ya kuwa tumepeleka malalamiko, huyu collector wa hapa wa ZRA anasema mimi niko tayari kupokea hizo gari kesho, tufanye mpango, hizo gari zote mlizoorodhesha hapo. Nikaja nikamwambia meneja hapa, naye akasema tuzisukume gari. Tulikaa kikao na maajenti hapa, tukakubaliana Jumapili hizo gari zote ziko kwenye listi zipite bila document. Collector wa ZRA alikuwa getini hapo, yeye mwenyewe alikuwa getini kupokea hizo gari. Meneja tulikuwa naye hapa getini kupokea hizo gari. Gari hazikuja kwa sababu namba za simu tulikuwa nazo, ukimpigia dereva anasema agent amesema nisilete gari. Kwa hiyo katika listi ya magari 200 na kitu zilikuja gari 9, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ziko huku
Lakini zipo huku. Agent anazuia gari isi.
Azena. Sasa kwa nini wanazuia? Ndio maana nikupe kitu kingine ambacho labda nikueleze mkulindi clear. Mimi mwenyewe ni driver, ni truck driver, nimeendesha miaka 25. Nina uzoefu wa kupita boda nyingi sana. Mheshimiwa, nimetoka na mzigo na gari Mombasa mpaka Chad, nimepita mto Juba, Sudan. Nimeendesha nchi za kusini zote hizo. Sijawahi kuona practice iliyoko hapa Tunduma.
Haya magari 1000 anayotaja haya, sisi Malaba tulikuwa tunavusha mwaka 95 magari 1000. So wakisema ni magari mengi hapa, yani mwaka 95 tunavusha magari 1000 boda ya Malaba Kenya na nani. Kinachotokea hapa labda mkuu wa mkoa, dereva akitoka Dar es Salaam akifika hapa, badala ya document kupeleka TRA anampelekea agent. Kwa hiyo hawa madereva wote wanakuwa controlled na maagent. Inawezekana nacho assume mimi, inawezekana kuna gari leo tunazungumza ina siku ya 9 iko kule custom, hata document hana, kwa sababu document ziko kwa nani? Kwa agent. Sasa practice ya boda nyingine zote, dereva ukifika boda unafanya kopi mbili. Kopi moja unampelekea agent wako, wewe dereva unapeleka document TRA. Kwa hiyo TRA ina maana sasa hivi angekuwa anajua magari yote yaliyoko huko, nina uhakika wa asilimia zote kwamba inawezekana sasa hivi tukimuuliza meneja hajui kuna magari mangapi huko parking. Kwa sababu gani? Document ziko kwa agent na hatujui kama agent hizo document ameshapeleka TRA. La kwanza. Shida nyingine iliyoko hapa, gari ikiwa imedelay huku, faini yake ni 40,000 bila kujali imedelay siku ngapi. Kwa hiyo ina maana agent kama ana mpango wake yeye wa kufanya kitu fulani, yuko tayari kukaa na gari. Maanake dereva, ulinuliza dereva alikuwa anasema, ukimuuliza dereva anasema agent ameniambia document bado. Kwa hiyo anayemruhusu dereva kutoa gari hadi kuleta hapa ni agent, sio mtu wa TRA. Kwa hiyo dereva anamsubiri nani? Sasa ninachosema hii ni practice ya pekee yake, hakuna boda hata moja ambayo dereva anapeleka document kwa agent. Document zile ni za TRA. Kwa hiyo maana yake dereva akifika hapa anapiga kopi, kopi moja ampelekea agent kwa ajili ya kutengeneza document, moja anapeleka upande wa pili. Ndio tunafanya boda zote. Sasa sijajua kwa nini wafanye. Kwa hiyo siku hiyo tulihujumiwa, mimi sisiti kusema hivyo. Meneja leo kuwepo akiulizwa hapa atakubali. Kwa meneja wa Tanzania alikuwa, tulikuwa roundabout hapo. Collector wa Zambia alikuwa pale kureceive hizo gari. Hazikuja. Ukimpigia dereva anaambia agent ameniambia nikipeleka kuna fine ya 40 nitalipa mwenyewe. Ndio kilichotokea siku hiyo. Kwa hata zile gari 200 hazikuja siku ile.
Kwa hiyo hapa tatizo ni maagent, na naamini 100% ni kwa sababu ya U-turn ya mizigo.
Hayo tunayasababisha wenyewe, tuchukue hatua kwa wahusika, hasa maagents. Vikao vyote ambavyo mimi binafsi nimehudhuria, mkono wote unanyoshwa kwa agents. Sasa sitaki kuwalaumu maagents, mimi niwaombe kwamba mtimize wajibu wenu. Inawezekana katika janja janja hiyo ndio mnapata manufaa.
Lakini niwarushie tu taulo wenzangu maajenti. Kikao kama hiki tulikikaa pale ofisini kwako mwaka jana, ikatengenezwa kamati maalum inayosukuma kuhakikisha kwamba malori haya yanavuka. Lakini mawakala mmekuwa mkikiuka utaratibu tunaoweka. Mwenyekiti wao Mzee Msangi, tumeshajiwekea ratiba. Ratiba lazima iheshimiwe. Kushindwa kuiheshimu ratiba ndiyo matokeo hayo ya magari mnayoyaita usiku wa manane yanakwenda yanagongana. Kama kamati maalum ilipitia ikasema kwamba RTO ataita magari, umeona magari yameisha, mwambie RTO, sio kuita nyinyi kwenye grupu. Mnachanganya madereva.
Tunapozungumzia boda ya Kabanga, Rusumo na boda zingine hizi ambazo tuko nao kwenye single corridor ambayo ni EAC, ni tofauti na boda hii tulionayo na watu wa Zambia. Watu wa Zambia sio OSBP kama sheria zinavyosema za OSBP. Wenzetu wa Zambia OSBP inafanyika upande wa Chirundu. Madereva wamesema wamefika, waangalie kama utaratibu wa Chirundu ndio utaratibu uliopo Tunduma.
Hapa inazungumziwa mfumo. Huu mfumo iweje sasa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, unaruhusu magari ya kutoka Zambia yanaruhusiwa kuja moja kwa moja Tanzania, ila mfumo huo huo hauruhusu magari ya kutoka Tanzania kwenda Zambia. Sasa hivi tunavyozungumza, magari yanayotoka Zambia hayakai Zambia na mzigo, yanakuja straight, yanakuja kupaki huku. Magari ya kwetu sisi, yani mfumo huo huo unaruhusu magari yanatoka Kongo, yanatoka Zambia, hayakai kule, yanapitiliza moja moja kuja Tanzania. Wakati mfumo huo huo hauruhusu magari ya kutoka Tanzania kwenda Zambia. La kwanza. Lakini la pili, mjumbe mmoja akaeleza Malawi haiko kwenye East Africa Community kama wanavyosema. Lakini pale Malawi tunapokwenda Kasumbalesa, Gari zinazotoka Tanzania zinakwenda moja kwa moja Malawi na zinazotoka Malawi zinakuja moja kwa moja Tanzania, na wale hawako East Africa Community. Kwa hiyo hapa kuna tatizo, kuna tatizo. Kwa hiyo niliona ili tuweke sasa kwamba upate hiyo taarifa kwamba hivi tunavyozungumza gari za kutoka Zambia hazizuiliwi kule, zinakuja kutengenezwa document zikiwa upande wa Tanzania, isipokuwa za kutoka Tanzania ndio zinazuiliwa kwenda kule kutengenezwa document zikiwa kule. Na kimsingi jambo la kujiuliza, hata collector aliniuliza swali, sasa inakuwaje document inatengenezwa wakati Zambia hawajaipokea hiyo gari? Yaani kilichoko hapa sasa hivi Zambia anatengeneza document wakati gari iko Tanzania. Anatengeneza nini wakati gari haioni? Hiyo ndio muone changamoto iliyoko hapa. Na nashukuru sana mheshimiwa.
Swala la mawakala kuita magari sio kazi yenu. Narudia tena, RTO, wakala yoyote akiita gari ukathibitisha, mwambie OCD achukue huyo mtu apelekwe mahakamani kwa kuingilia majukumu yasiyo yake kisheria. Ni kosa sio kosa? Sasa kwa nini hamchukui hatua? Mkichukua kwa mmoja hakuna atayerudia tena kufanya kosa hilo. Mmenielewa? Wakigundua kwamba mnawaacha, leo anafanya, anafanya, kesho mwingine, kesho kutwa anafanya, kila siku mtakuwa mnashiriki, mnahangaika kupiga kelele. Mna sheria, simamieni sheria, zitumieni kumaliza changamoto, msifanye mambo kienyeji, msiache mambo kienyeji. Sijui nimeeleweka? Peleka mahakamani. Lakini na kuanzia sasa, meneja wa forodha, na hili nitazungumza na kamishna general, anaitwa kamishna jenerali au kamishna general, hivyo hivyo CG, nitazungumza naye na nitazungumza na kamishna wa forodha pia, ili iwe ni utaratibu, na kama ni utaratibu basi hapa utolewe maelekezo maalum kwamba kuanzia sasa dokumenti zozote zinazokuja kuwa lodged hapa, gari inapofika dereva awe na dokumenti copy ngapi? Nakala mbili. Hapa kuwe na dawati ambalo linapokea nakala moja na kulodge na kuonyesha imepokelewa lini, saa ngapi na dereva amefika muda gani. Dereva akichelewa, sisi tunamuona kwenye mfumo, si ndio?
Ndio.
Sisi tunamuona kwenye mfumo.
Ndio.
Kwa hiyo gari inapofika, dereva kigezo cha kwanza kwamba amefika ni document kufika wapi? Forodha. Kucheleweshwa kwa magari huku kuna sababu kubwa sana, na sababu inajielekeza kwenye eneo moja tu la dumping. Wanaenda kule, wanaangalia mazingira ya kule Zambia ili mambo yao yawekwe vizuri kwenye document. Wanaangalia mazingira huku, yakiwa hayasomi leo hapeleki, kesho hapeleki, kesho kutwa hapeleki. Na kama hayasomi wiki nzima, wiki nzima anakaa na document anasubiria mazingira yafanye nini? Ndio mnaita sijui position, sijui na nini, mnaangalia vizuri, si ndio? Si ndio Msangi? Hilo huwezi kusema. Naangalia position ikae vizuri ili mambo yenu yawanyokee. Sasa position hiyo tutaenda kufanya nini? Tunaenda kuifunga. Mmenielewa vizuri? Narudia tena. Lazima document ziwasilishwe mbili mbili. Ije forodha ili wewe umonitor wakala uliompa jukumu la kufanya kwa niaba yako, kama naye anafanya kwa kufuata nini? Taratibu. Gari ambazo zinafika zinakaa kule, tukithibitisha una watu wa fast, tukithibitisha kuna gari iko siku 9 dereva hajaleta document, chukua hiyo gari, weka yadi, piga faini kwa sababu imekiuka taratibu, si ndio ukweli? Sasa kwa nini mnaachia hizo faini za bure ambazo zinasababishwa na watu kufanya mambo kwa makusudi na kutaka kukwepa kodi yetu? Tusiache hilo jambo hata kidogo. Tusimamie sheria, taratibu zinazotufanya tuwepo kwenye nafasi tulizonazo.
Nikiripoti kutoka Nyanda za Juu Kusini, mimi ni Morris Matias, CHAWAMATA TV.